Kwa majina naitwa Mfamasia Vedastus Venansi, na leo tutakuja kuzungumzia mada inayoitwa matumizi sahihi ya dawa. Kuzungumza matumizi sahihi ya dawa, maana yake ni nini? Ni kufuata kanuni zote, taratibu na maelekezo yote sahihi kutoka kwa mhudumu wetu wa afya. Hivyo basi, mfamasia akikupa dawa za ugonjwa fulani, mgonjwa huyo hana budi kufuata maelekezo kama yanavyomtaka atumie. Kwa kawaida, matumizi ya dawa yapo katika namna mbalimbali. Kuna kila baada ya saa 24, kuna kila baada ya masaa 8, kuna kila baada ya masaa 6 na kadhalika. Kwa mfano, tunapozungumzia kila baada ya masaa 24, tunazungumzia maana yake ni nini? Kwamba katika karatasi yetu ya dawa tutakuandikia dawa hii itakuwa inatumika kutwa mara moja, kwa maana ya kwamba itakuwa ni moja mara moja, ama vitakuwa ni vidonge viwili mara moja, ama itakuwa ni vidonge vitatu mara moja na kadhalika. Lakini vile vile tunapozungumzia kila baada ya masaa 8, kwa maana kwamba maelezo yako katika dawa zako utakuta yameandikwa ni vidonge viwili mara tatu, ama utakuta ni moja mara tatu, ama utakuta imeandikwa ni vidonge vitatu mara tatu na kadhalika, kulingana na aina ya ugonjwa wako. Lakini vile vile kuna kila baada ya masaa 6. Sasa kila baada ya masaa 6 katika karatasi yako utakuta imeandikwa utakuwa unatumia kutwa mara 4, kwa maana kila baada ya masaa 6 utahitajika kutumia dawa hiyo. Na dawa za namna hii mara nyingi zinakuwa ni dawa kama vile dawa za macho. Dawa za macho, kuna baadhi ya dawa nyingi tunazitumia ama mgonjwa wetu anakuwa anaziweka kila baada ya masaa 6 atatakiwa kuweka dawa hiyo katika jicho lake. Lakini kuna hizi dawa ambazo tunasema zenyewe ni kila baada ya masaa 12. Dawa ambazo tunasema kila baada ya masaa 12 yenyewe itakuwa inatumika dawa hii kutwa mara mbili, kwa maana kwamba atakuwa anatumia asubuhi, atakuwa anatumia na jioni. Kwa mfano, akitumia saa 2 asubuhi dawa hiyo, atatakiwa tena kuitumia saa 2 usiku. Kwa maana kwamba ukihesabu kuanzia saa 2 asubuhi mpaka kufikia saa 2 usiku, yanakuwa yametimia masaa 12. Hivyo basi, mtumiaji wa dawa tiba akienda kinyume na matumizi sahihi ya dawa yetu, anaweza kakumbwa na madhara mbalimbali, na madhara hayo yaweza kuwa ana uwezo wa kupoteza uhai, lakini vile vile ana uwezo wa kuzofika mwili, lakini pia anaweza akapoteza ule uwezo wa kuponeshwa kwa ugonjwa ule, kwamba dawa yetu tulikuwa tukilenga kwamba ataitumia kwa siku 5, ataitumia kwa siku 7, ataitumia kwa wiki 2, lakini asipofuata ule utaratibu mzuri wa utumiaji wa dawa ile, ina maana kilichokuwa kikizaniwa ama tulichokuwa tukizania kwamba ugonjwa huu ungeweza ukapona kwa kipindi cha wiki 2, maana yake hatoweza kupona. Lakini vile vile ana uwezo wa kuibua matatizo mengine tena ya ugonjwa. Amekuja na ugonjwa pengine wa UTI, lakini zile dawa asizitumie vizuri, akashangaa anapata aina nyingine ya ugonjwa. Kwa hiyo hayo ni moja ya madhara ambayo ana uwezo wa kuyapata. Tunapozungumzia matumizi sahihi ya dawa, pia lazima kuweza kuvifahamu vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza ni utunzaji wa hizo dawa unazotoka nazo hospitali kwenda nazo nyumbani. Dawa zetu zimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna dawa ambazo zinahitaji dawa za baridi, kwa maana dawa ambazo zinahitaji friji katika utunzaji, lakini vile vile tuna dawa ambazo hazihitaji baridi, kwa maana dawa za kawaida, vidonge na dawa zingine. Sasa kwa dawa kama hizi zisizohitaji baridi, unapoenda nazo nyumbani, Hizi dawa zinahitajika zitunzwe sehemu ambapo ni pakavu. Hizi dawa ziweze kuwekwa mbali na watoto. Lakini kwa dawa kama hizi zinazohitaji baridi, kwa lazima ziweze kuhifadhiwa katika sehemu ambayo ni ya baridi. Kwa hiyo kinyume na hapo sasa, kinachofuata sasa, ina maana ukitunza dawa ya baridi sehemu isiyo na baridi, ina maana mwisho wa siku sasa hii dawa haitafanya kazi kama ilivyokusudiwa. Kwa hiyo ni vyema zaidi katika matumizi yetu sahihi ya dawa, dawa unapopewa, utakapopewa maelekezo sahihi ya kuitunza, lazima ufuate namna ya kuitunza dawa hiyo. Lakini vile vile katika matumizi mengine sahihi lazima uweze kufahamu mwingiliano wa dawa pamoja na vyakula. Kuna baadhi ya dawa ambazo zinahitajika kunyweka baada ya kula, na kuna dawa zingine ambazo zinahitajika zinyweke kabla ya kula. Hivyo basi, ikitokea dawa ambayo inahitaji kunyweka baada ya kula na wewe ukaitumia kabla ya kula, mwisho wa siku sasa kitakachotokea ni kwamba hii dawa inaweza isifanye kazi sawasawa na ilivyokusudiwa dawa hii. Na kwa dawa ambayo inahitajika itumike baada ya kula na ukaitumia kabla ya kula, mwisho wa siku kitakachokuja kutokea ni vile vile tu kwamba dawa tuliyoikusudia kufanya kazi fulani na itashindwa kufanya kazi kama ilivyokusudiwa. Lakini vile vile lazima tujaribu kuangalia kitu namna hizi matumizi sahihi ya dawa. Pia lazima tujaribu kuangalia na jamii ya hivi vyakula vya dhama, hasa hii zana tunayozungumzia ya dawa pamoja na maziwa. Kuna baadhi ya dawa ambazo tunasema kwamba dawa hizi hazihitaji kuambatana na maziwa. Unapokuwa kipindi chote cha dozi hautakiwi kutumia maziwa. Maana yake ni kwamba hizi dawa na maziwa, kwenye maziwa tuna kitu kimoja kinachoitwa calcium. Hizi calcium huwa zinaenda kuinteract na jamii ya dawa hizo ambazo tutakuzuia kuzitumia na maziwa. Kwa mfano kuna dawa kama hii ciprofloxacin, tuna dawa kama tetracycline group. Hizi dawa zinapotumika pamoja na maziwa, madhara yake yanakuwa ni nini? Madhara yake yana calcium iliyoko katika maziwa inaenda ina bind kwenye dawa hizi ambazo ni hizi dawa kama tetracycline pamoja na hizi ciprofloxacin. Hivyo sasa inatengeneza kitu kimoja kinachoitwa complex compound. Complex compound hii inapotengenezwa huwa inazuia swala zima la kitu tunachoitwa absorption, kwa maana ya dawa kutoka tumboni na kuingia katika mfumo wa damu. Sasa ikitengenezwa hii complex compound, mwisho wa siku sasa tulichokuwa tukikitegemea kwamba dawa hii ingeweza kuingia kwenye mfumo wa damu na hii dawa ikafanya kazi yake, kwa hiyo inakuwa ni tofauti. Lakini sasa sio dawa zote ambazo tunasema kwamba hazitakiwi kutumika na maziwa. Kuna dawa zingine ambazo tunasema kwamba ni dawa pendwa ambazo zikitumiwa na maziwa hazina changamoto ya aina yoyote. Sasa kuna dawa kwa mfano hizi dawa jamii ya dawa za malaria, kwa mfano hii dawa tunaita ni artesunate pamoja na lumefantrine kwa maana ya ARU. Sasa dawa hii tunasema kwamba unapoitumia ili iweze kufanya kazi yake vizuri, tunasema kwamba hii dawa lazima iweze kuambatana na vyakula vyote vyenye jamii ya mafuta. Kwa hiyo kwa dawa jamii ya, kama tulivyokwisha kusema, dawa kama ARU kwa maana ya mseto, na hizi dawa jamii ya dawa kama hizi za fangasi, dawa hizi zinahitaji zitumike na vyakula ambavyo tunasema ni jamii ya mafuta. Sasa dawa hizi kwa nini tunasema kwamba zitumike na jamii ya vyakula vya mafuta kwa maana ya kutumia maziwa? Ni kwa sababu moja tu kwamba hizi dawa huwa zinakuwa na changamoto katika kitu kizima tunachosema absorption ya hii dawa kulingana na nature ya hizo dawa. Kwa hiyo sasa tunaambatanisha na vyakula vya namna hii, vyakula vinavyohitaji mafuta Ama tunahitaji ziambatane na vyakula kama maziwa, kwa maana kwamba haya maziwa na hivi vyakula viende vikasaidie katika swala zima la absorption, kwa maana kwamba dawa yetu itatoka kwenye mfumo wetu wa chakula na kuingia katika mfumo wa damu ili kafanye kazi kama inavyokusudiwa. Hivyo basi ningeomba kuishia hapo kwa somo letu linalohusiana na matumizi sahihi ya dawa. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba tutaweza kuzingatia matumizi mazima ya dawa ili kuepuka madhara ama changamoto zozote zinazoweza zikasababishwa na matumizi mabovu ya matumizi sahihi ya dawa. Tunawakaribisha wagonjwa wetu katika hospitali yetu ya Rufaa ya Nkinga, hospitali ya Rufaa ya Nkinga, tumaini la afya yako.